Mimi nataka niseme hivi. Speaker ameongea kuhusu zile 8 bills ambazo president alisign into law. Na president alitime under the cover of Raila's funeral akasign bills zingine nane haraka haraka, bills ambazo ni za ukora, bills ambazo they do not mean well for this country, very bad bills. Akazisign into law, akafanya ile kitu inaita assenting. Bili moja inaitwa privatization bill ambayo itaruhusu President Ruto auze mashirika ya serikali, auze hii mashirika imekuwa listed mashirika 11, Kenya Seed Company, KICC, Kenya Pipeline, mpaka strategic government institutions zinaenda kuuzwa. Strategic government institutions zinaenda kuuzwa. Sasa ukiuza for example Kenya Seed Company na mtu kama Bill Gates akuja anunue, si GMO imeingia hapa? GMO imeingia. Kwa hivyo sisi tunataka kusema kwamba President Ruto atuambie ni pesa ngapi anatafuta kutoka kuuza hizi mashirika, aseme natafuta pesa kiasi fulani, afungue pay bill, Wakenya tumchangie pesa, tumpatie afanyie ile kitu anataka. Awache kuuza mashirika yetu, awache kuuza mashirika ya umma, afungue pay bill, atuambie natafuta pesa kiasi fulani, Wakenya nichangieni, tumchangie afanyie ile kitu anataka. Basi asiuze strategic government institutions, asiuze mashirika ya serikali. Hatuwezi uza KICC, atuuzie mtu binafsi, ikuwe ya mtu binafsi. Tuuze Kenya Pipeline. In fact, Kenya Pipeline, for security reasons, it should not be in private hands. It should not be. Kenya Seed Company, it should not be in private hands. Hizi mashirika. Na president pia akasaini mswada mwingine inasema inaitwa Land Amendment Act, ambao ni mswada ambao tumeipinga na tukaipinga, na sasa ameisaini mswada ambao utabadilisha mfumo wa umiliki wa ardhi katika hii nchi, mfumo wa umiliki wa ardhi. Hiyo shamba ambayo unajua ni yenu, umeijua ni shamba ya mababu wa mababu zenu, sasa mtakuwa mmeilease for 99 years hiyo shamba yenu 99 years, na mnalipa land rate, annual land rate kwa hiyo shamba yenu hiyo hiyo. Sisi tunapinga hiyo Land Amendment Act 2024. Na hii ingine ya Cyber Crime, Computer Misuse and Cyber Crime Act ambayo pia alisign na ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kulenga wapinzani. Na wewe unaunga hiyo mswada kwa sababu uko kwa serikali. Kwa sababu unafikiria imetengenezewa wapinzani. Wewe jiulize, wewe utakuwa kwa serikali milele? Ndio hiyo mswada imetengenezewa wapinzani. Wapinzani wale wanapinga serikali. Wapinzani especially section 27 ya hiyo bill, ya hiyo Computer Misuse and Cyber Crime Act, section 27 yote yote, section 27 1 A B C D yote inafaa yote ikuwe scrapped. Na mimi nashukuru mahakama imesuspend implementation ya hiyo mswada. Kwa hivyo hizi bills Ruto alisign, inafaa Wakenya tupinge hizo bills. Ni bills za kuturudisha nyuma, bills za kurudisha hii Kenya nyuma kabisa. Alafu niongee kwa maneno ya Tanzania ndio nimalize. Kuna mama hapa anaitwa Samia Suluhu Hassan. Sasa uchaguzi ya Tanzania iko na watu watatu wanagombea uchaguzi ya Tanzania. Mmoja anaitwa Samia, mwingine anaitwa Suluhu, mwingine anaitwa Hassan. Uchaguzi ya Tanzania. Huyu mama huyu inafaa behave kama mama. Amefanya hiyo uchaguzi, yani ni uchaguzi ya nini? Ni uchaguzi ya nini? Kwa sababu she is competing against herself. Sasa ni uchaguzi ya nini? Hata Electoral Commission ya Tanzania haina aibu. Watanzania inafaa wao wanasonga mbele progressively, sio wanarudi nyuma. Huyu mama alipata Tanzania ikiwa mzuri, yeye alinherit kiti ambayo mtu alikufa. Magufuli alikufa, yeye akainherit kiti. Watanzania imekuwa nchi ya amani, Tanzania imekuwa nchi ambayo ina progress. Sasa huyu mama anataka kupiganisha Watanzania, anachukua wapinzani anaweka ndani, akaweka mpinzani mkuu ndani, Tundu Lissu. Sasa anangoja wakati ballot paper imetengenezwa, Jina ya Tundu Lissu haiko kwa ballot paper, ndio anamwachilia. Tundu Lissu amekataa, amesema mimi sitatoka kwa jela mpaka uchaguzi ishe, kwa sababu wamehakikisha jina yangu haiko kwa ballot. Huyu mama ameharibu Tanzania. Tanzania sasa imekuwa na anaogopa Wakenya. Mimi ameniblock kwa X leo asubuhi. Ameniblock. Mimi kumwambia tu kitu kidogo kurudi, Samia Suluhu Hassan blocked you. Na anaogopa mpaka amepiga marufuku Wakenya kwenda huko, kwa sababu Watanzania unajua bado wako na akili ndogo. So Wakenya wakienda huko wanafungua Watanzania akili. Tunawafungua akili. Lakini mimi naomba wale watu ambao ni Watanzania wafunguke macho na wakatae na wakatae. Samia Suluhu Hassan hafai kurudisha Tanzania nyuma, kuifanya nchi ambayo haiprogress, nchi ambayo inabaki tu nyuma. Watu wanaabudu president, watu wa nchi inamilikiwa vibaya na kazi yao tu ni kahawa chungu, kahawa chungu, kahawa chungu, kahawa chungu. Kwa hivyo Watanzania inafaa wafunguke macho, waache watoke katika usingizi, waache mambo ya kahawa chungu, waanze kufikiria vile Tanzania itaendelea. Na mtu kama Samia Suluhu Hassan hawezi endeleza Tanzania. Na sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki yote. Watu kama Dr. William Samoei Ruto, watu kama Museveni. Huyu Museveni ambaye Museveni ambaye ni mgonjwa na bado anataka kusimama. Kule Kamerun unaona mtu anahara kwa kitanda akilala na anachaguliwa kama president, ako 92 years. Africa must be liberated from despots. Africa must be liberated from despots. Ule mtu inafaa abaki hapa Afrika peke yake, wengine wote waende. Ibrahim Traore wa Burkina Faso ndio inafaa abaki. Hao wengine wote kuanzia kwa akina Suluhu Hassan, akina Ruto, akina Museveni, akina Kagame, akina Paul Biya na wengine wote inafaa waende. Kwa hivyo Spika, mimi namaliza nikisema kwamba Watanzania mfunguke macho na pia Wakenya mfunguke macho, kwa sababu Wakenya mwaka wa 2027 tuko na kazi, na kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni ku make sure kwamba Dr. William Samoei Ruto aende nyumbani democratically. Democratically, na watu mchukue kura. Unajua Ruto ile kitu anaogopa ni moja. Ruto ile kitu anaogopa ni moja. Akilala akiamuka, ile kitu anaogopa sana ni moja. Ruto anaogopa kitu moja sana, na hiyo kitu inamuogopesha. Unity ya Mjaluo na Mkikuyu ndio kitu ambayo inaogopesha Ruto kabisa, kwa sababu akiangalia historia, Mjaluo na Mkikuyu waliungana wakaleta independence Kenya. Mjaluo na Mkikuyu waliungana wakaleta multiparty. Mjaluo na Mkikuyu waliungana wakatoa Moi na uongozi wa KANU wa miaka 39. Mjaluo na Mkikuyu waliungana wakaleta katiba mpya. Mjaluo na Mkikuyu wakiungana, Ruto mashakani. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana.